Inawezekana unataka kufanya biashara fulani au jambo fulani unataka kulianzisha, na changamoto kubwa ya watu wengi sana imekuwa ni wapi napata mtaji. Na mtaji kwa mara nyingi sana unaozungumziwa ni mtaji pesa. Watu wengi wanasema mimi nataka kufanya wazo fulani, nataka kutekeleza wazo fulani, lakini sijui wapi nitapata pesa. Sasa leo ningependa nikufundishe namna sita unazoweza kupata mtaji pesa kwa ajili ya biashara yako au kitu ambacho ungependa kukifanya. Njia ya kwanza kabisa, unaweza ukatumia ndugu na marafiki. Ndugu na marafiki maana yake ni kwamba unajaribu kuuza wazo lako, kuwaambia watu wazo lako, na wao wanakuwa tayari kukusapoti kwa njia ya pesa ili uweze kuanza kufanya kile kitu. Kuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa kwa kupitia njia hii, na uzuri ni kwamba mara nyingi ndugu au marafiki wakitupatia pesa huwa wengi hawaweki riba, kwa sababu inakuwa kama vile wametusaidia. Changamoto kubwa inayotokea hapa ni kwamba kwanza watu wengi si waaminifu. Kwa sababu ya kutokuwa waaminifu huko nyuma, watu wengi wanaona kama vile kuwasapoti ni kupoteza muda na pesa zao zitapotea. Kwa kama unataka kutumia njia hii, maana yake lazima uwe na sifa ya kwamba wewe ni mtu mwaminifu, unayeaminika, kwa sababu wanataka kuwa na uhakika kwamba kesho utawarudishia pesa yao. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hata ukiokopaga tu zile pesa ndogo ndogo huaga urudishe, watu wanasema ah, huyu ukimpa basi ujue pesa yako imepotea kabisa. Lakini changamoto ya pili ambayo watu wengi wanashindwa kuitumia njia hii ni kwa sababu wazo lao linakuwa haliko clear sana. Yaani unakuta anaelezea wazo kwa ndugu au kwa marafiki, lakini lile wazo haliko makini sana. Kwa hiyo watu wanaona kama vile huyu mtu bado hata mwenyewe hajajua anachokifanya. Ukijaribu kumuuliza maswali mawili matatu, inaonekana kama vile hana uhakika na kitu anachotaka kufanya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaona nikimpa pesa zangu pengine nitapoteza kabisa. Lakini kama wewe unataka kutumia ndugu na marafiki, maana ni sehemu mojawapo ambayo unaweza ukaitumia na ikakusaidia sana. Mimi wakati naandika kitabu changu cha Timiza Malengo Yako, mtaji wa kuchapisha kitabu kwa asilimia kubwa sana ulitoka kwa marafiki zangu. Na kwa sababu walikuwa wananiamini, niliazima pesa, nikaenda nikaprinti. Sehemu ndogo sana ndio nilichangia mwenyewe. Baada ya hapo nikawarudishia pesa yao na niliwarudishia kwa wakati. Kwa kikubwa ni kujenga uaminifu. Ukijenga uaminifu, basi ndugu na marafiki wanaweza wakakusaidia kuanzisha kile unachokitaka. Na kitu kingine cha muhimu sana hapa cha kuzingatia ni kwamba watu wengi wanapotaka kuanzisha biashara au vitu vyao wenyewe, wanapotafuta pesa, hawaonyeshi ile hamasa ya kwamba hicho kitu ni kweli wanataka kufanikiwa nacho. Yaani kama vile wanafanya tu by the way. Sasa mtu akishaona hauna energy, hauna hamasa kwenye unachokifanya, anaogopa kwa sababu anajua kesho utaacha, utakimbia na utafeli na utashindwa kurudisha pesa yake. Eneo la pili ambalo unaweza ukalitumia ni kuuza vitu binafsi. Unaweza ukaamua kutafuta mtaji wa kitu unachotaka kukifanya kupitia vitu vyako binafsi kwa kuviuza. Inawezekana ukauza simu yako, inawezekana ukauza kama unamiliki TV, inawezekana ukauza kompyuta pengine kama unayo na wakati huo uhitaji. Inawezekana chochote ambacho unaweza ukakiuza ukatengeneza pesa zikakusaidia kuanzisha kile kitu unachokifanya. Kumbuka unapouza haimaanishi kwamba ukihitaji hicho kitu kabisa. Ila inamaanisha kwa wakati huo una kitu kikubwa zaidi cha muhimu cha kufanya kuliko hicho ambacho unamiliki. Kwa hiyo jaribu kujikagua. Pengine wewe una vitu ambavyo unamiliki. Kuna watu ambao wanakaa na mitaji yao. Unakuta simu yake tu ni mtaji. Akiamua kuiuza anaweza kaanzisha kitu fulani. Kuna mwingine unakuta ana kitu fulani ambacho anaweza kukiuza. Kwa hiyo jaribu kujikagua na uone, je, kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakiuza kikawa sehemu ya wewe ku raise mtaji wako ili uweze kuupata na ufanye kile unachokitaka. Lakini ya tatu ni kuweka akiba binafsi. Hii sana sana kama tayari una kipato. Kwa mfano kuna watu wengi unakuta ni wafanyakazi wameajiriwa, anakuambia nataka kuanzisha biashara, na mwingine anakuambia siwezi kuanzisha biashara kwa sababu sina mkopo. Sasa njia nyingine unaweza kufanya ni kuanza kuweka akiba kwa ajili ya kile kitu unachotaka kufanya. Kwa kwenye kila mshahara unaolipwa, kwenye kila kipato unachokipata, unaweza kuweka asilimia fulani, ukaweka akiba, ili ile akiba ikishakuja ku accumulate baadaye kwa kiwango ambacho unakihitaji, baadaye unaweza kwenda kuanzisha biashara yako. Na wakati mwingine sio lazima uweke akiba inayotosha kabisa kuanzisha biashara. Wakati mwingine ni kuonyesha seriousness kwamba unaweza ukaweka akiba isitoshe ikawa asilimia labda 30, 40. Lakini ukienda kumwambia mtu kwamba I say mimi nataka kuanzisha biashara ya milioni 2, lakini kwa kweli nimejitahidi, nimejipiga, nimesave, nimepata 600,000. Naomba unisaidie au nikopeshe kiwango fulani. Mtu anaanza kukuona uko serious. Lakini unashangaa mtu pengine ana kazi, unakuta labda pengine ana kipato fulani, ana kipato hata kama ni kidogo, lakini unashangaa yeye mwenyewe hajasave hata shilingi moja. Alafu anakuja anaenda kuomba mtu amsaidie. Sasa mtu anajiuliza, kama wewe mwenye wazo haukuwa tayari kuweka hata hela kidogo, kwa nini unataka mimi niweke hela zangu? Maanake wewe mwenyewe uliamini wazo lako. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inakusaidia pia kujenga ile hali ya kuaminika kwamba uko serious na kitu unachotaka kukifanya. Njia ya nne ni kwenye vikundi vya kuweka na kukopa. Wengi tumezoea kwa mfano SACCOS, vikoba. Hii ni njia nyingine ya kuraise mtaji pia. Na uzuri wa hii inakupa kitu kinaitwa Leverage, okay? Leverage ambayo maana yake ni kwamba kwa sababu mnaweka mnakuwa ni wengi, kwa hiyo una uwezo wa kupata mtaji mkubwa tena kwa gharama nafuu, kwa riba nafuu sana. SACCOS nyingi na vikoba vingi riba zake ni za kawaida sana. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuangalia wapi unaweza ukajoin na ukaweka malengo yako. Kwa mfano unasema bana, mimi nataka nije kuchukua mkopo wa milioni labda 10 baada ya miezi 6. Nataka niwe na milioni 10. Kwa hiyo unaenda kuangalia masharti yao yakoje na unasema ili nichukue milioni 10 labda wenyewe wanakuruhusu kuchukua mara 3 ya mkopo wake. Unaona? Kwa hiyo unasema kumbe ili nichukue milioni 10 lazima niwe nimenunua hisa ambazo labda za shilingi milioni 3 na zaidi kidogo. Okay? Kwa hiyo unatengeneza mpango wako kwamba mimi nitakuja kuanza biashara baada ya miezi 5 mfano. Kwa hiyo nitachangia, nikishamaliza kuchangia baadaye nitachukua mkopo. Hii ni njia pia nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia badala ya kusubiri kutafuta mkopo kutoka kwenye mahali mengine au kutafuta mtaji kutoka kwenye eneo jingine. Kwa hiyo unaweza ukaangalia njia na ukajaribu kuitumia pia. Kingine ni kwamba njia ya tano unaweza ukatumia njia ya kuwa na ubia. Ubia, mwekezaji au mwanahisa kwenye kitu unachotaka kufanya. Ubia manake ni partnership, kwamba mimi nina kitu alafu mwingine ana kitu, tunakuja pamoja tunachangia. Kwa hiyo inawezekana mtaji wako wa kifedha wewe ni mdogo. Kwa hiyo unasema bana, mimi nina kiwango fulani. Tafuta mtu ambaye pengine ana interest kama wewe, mnaingia mnafanya biashara pamoja. Au bia mwingine inawezekana hata usiingie kwenye hela. Ziko biashara ambazo hata mimi nimezifanya. Nimeweka tu akili yangu pale kwamba mtu anakuja ananiambia bana, nataka tufanye kitu pamoja, naambia sina hiyo pesa kuwekeza, yeye anakuja ananiambia bana, mimi nitataka tu uwekeze nguvu akili yako katika kufanya hichi kitu, mimi nitaweka pesa. Kwa hiyo pia inatokea, inawezekana wewe una ujuzi fulani. Kwa hiyo ujuzi wako mtu mwingine anaweza kaja kuwekeza kwenye ule ujuzi wako, okay? Kwa mfano kama ukiangalia wasanii, wanamuziki wanatumia sana hii njia. Unakuta msanii anaweza kuimba vizuri labda au anaweza kufanya kitu fulani vizuri, lakini hana pesa. Kwa mtu mwingine anakuja anawekeza pesa. Kwa hiyo inakuwa ni njia ya ubia, uwekezaji au hisa, kwamba huyo mtu akija ananunua hisa fulani kwenye hiyo kampuni, alafu wewe unabaki na hisa kadhaa, then maisha yanaendelea, anakuwa amekuletea pesa kikubwa, lile wazo lako linakuwa linaweza kutekelezeka. Na njia ya sita na ya mwisho ni kutumia taasisi za fedha. Taasisi za fedha unaweza ukatumia labda bank au zile microfinance, okay? Hizi zina changamoto yake kwa sababu mara nyingi riba yake ni kubwa kidogo na masharti yake pia ni magumu kidogo unapokuwa umeshindwa kulipa. Ndio maana hata pia nimeweka kama njia ya mwisho kabisa. Ingawa watu wengi wanazikimbiliaga hizi na wanakuja kujuta kwa sababu wakati mwingine inaonekana kama ni rahisi pia kupata. Kwamba unaenda na wenyewe kwa sababu wanataka wateja wa kukopa, lakini kwenye upande wa malipo utakaposhindwa inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana. Sijajua wewe katika kitu unachotaka kukifanya, either unataka kuanza au kukiongeza, ni njia gani kati ya hizi sita unafikiri inaweza ikatumika kirahisi zaidi kwa upande wako? Kumbuka unaweza ukatumia njia moja, njia mbili au zaidi hata njia mbili kufanya kile unachokitaka kukifanya ili kupata pesa kwa ajili ya mtaji wako. Niandike hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kufuatilia ni kushauri zaidi namna gani tunaweza tukapata nguvu na mitaji ya kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya. See you at the top.